Lakini leo napenda niwahusie mambo kadhaa ambayo siku zote tumekuwa tukiyasisitiza pia. Tafadhali jaribuni kuyafanya maisha yenu kutawaliwa na upendo, huruma, wema, busara, ubunifu, uvumilivu, heshima na uthubutu. Namba 2, kumbukeni ya kwamba uchaguzi katika maisha una umuhimu. Uwe uchaguzi mkubwa, uwe uchaguzi mdogo, zote ni chaguzi muhimu. Hivyo siku zote chagueni kwa uangalifu. Namba 3, jisameheni mnapofanya makosa na pia msamehe wengine, kwani siku zote tunajifunza zaidi kutokana na makosa. 4, msipoteze muda wenu adimu kujihangaisha na kukerwa na vitu visivyo vya msingi. Mambo mengi yanayotusumbua maishani na katika dunia hii yanakuwa kwa kweli hayana mbele wala nyuma. 5, utakaposhindwa na jambo lolote, jiulize, nimejifunza nini katika hili? Tafuta fundisho katika mambo yote. 6, furaha iwe ndio chaguo lenu. Fikira zako ni zako wewe mwenyewe na zitatoa taswira ya mtazamo wako wa ulimwengu huu tulionao. 7, fanyia kazi kwa bidii jambo unalolipenda, lakini pumzisha kichwa chako usiku ukijua ya kwamba umetimiza wajibu wako kikamilifu. 8, kuwa jasiri. Kamwe usivunje uaminifu na uadilifu wako, kwani ukiupoteza ni vigumu kuupata tena. 9, usifiche mwanga wako. Una mengi ya kutoa katika dunia hii, tafadhali wape wengine bure na kwa unyenyekevu. Na 10, kumbuka kuwa watu wengi wana imani nawe na wamewekeza sana kukusaidia kufanikiwa. Sasa ni zamu yako kujinufaisha na yale uliopewa. Kwa hiyo wanangu, kwa niaba ya wanajumuiya ya Barbro Johnson, nawatakia heri na baraka nyingi katika mitihani yenu ya taifa na yote mnayostahili katika miaka ijayo.